Viongozi wa kundi la mataifa yanayoinukia kiuchumi ulimwenguni BRICS wanakutana mjini Johannesburg, Afrika Kusini kuanzia kesho Jumanne hadi siku ya Alhamisi. Mkutano huo wa siku 3 wa viongozi hao kutoka Brazil, China, India na mwenyeji Afrika Kusini pamoja na wanadiplomasia wakuu wa Urusi unafanyika chini ya kauli mbiu ya BRICS na Afrika. Mkutano huu unanuiwa kuzuia utawala wa kiuchumi wa mataifa ya magharibi duniani. Jumla ya nchi 69 zimealikwa ikiwemo nchi zote za Afrika. Zaidi juu ya mkutano huo nimezungumza na Martin Oloo, mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kimataifa akiwa nchini Kenya, na kwanza anatoa tathmini yake juu ya mkutano huo.
Nafikiri kuna sababu kubwa ambayo wengi wanatarajia ama wanahofia kwamba mkutano huu wa BRICS na hasa msukumo wa nchi za Afrika na nchi za Asia, msukumo wao ni kwamba wangependa kuweza kutafuta mfumo ambayo kwao unanuia kuwa na usawa wa aina fulani ama kuwa na lengo la kujaribu kuleta uwajibikaji wa aina fulani kwa maswala ya maendeleo, na hasa wakitaka kuguzia kundi la 7-7 lile la upande wa magharibi, wakitaka kuwa kusema kwamba na wao pia wana haki. Kumbuka hapa ni China, hapa ni kina Brazil, hapa ni mataifa yale mengine ambayo yameanza kujisukuma.
Unadhani ni kitu gani na gani ambacho kitakuwa kikubwa cha kuzungumziwa katika mkutano huo?
Uchumi hasa ukiangazia uwekezaji, ukiangazia suala la mikopo ama suala la ruzuku, hasa ukiangazia vile Uchina wanapenda kufanya biashara na Afrika na huku kwingineko ukiangazia jinsi gani nchi hizi za Afrika na za Asia wangependa kuona uchumi wa kimataifa ukiendelea. Kumbuka ya kwamba Rais wa Kenya amekuwa mstari wa mbele akisema kwamba wanataka usawa katika meza ya mazungumzo, la sivyo wanaweza kupatikana kama kana kwamba wao ndio chakula katika ile meza ya mazungumzo. Kwa hivyo hawataki kuwa chakula, wanataka kuhakikisha kwamba na wao wanachangia suala hili la uchumi. La pili ni suala la uwajibikaji na pia suala tu la haki za kibinadamu. Na unaona ya kwamba kuna hili suala ambalo limeanza kuchangiwa kama ni mchango wa kuhakikisha kwamba usipofuata hali hii ya kuweka